Kwenye dunia sasa hivi jamani, moja kati ya vitu ambavyo watu vilikuwa vinawashangaza kwa kiasi kikubwa kutoka kwa Harmonize, lakini kutoka kwa watu ambao walikuwa wanalishambulia mahusiano yake na Kajala.
Mm. Mm.
Sasa maamuzi na vitu nilivyovipata kwa watu wangu wa karibu wa China, inasemekana kulikuwa na mtu anamhadaa Kajala yuko China.
Ndio.
Mfanya biashara mkubwa, siwezi kumtaja, ana biashara kubwa ya chakula China, na moja kati ya watu waasisi wakubwa ambaye huwa anampokeaga bibie na kumpeleka airport na kumrudisha ni kijana Issa Azam ambaye yuko China.
Mm.
Mimi nikaamua nifanye uchunguzi wangu kuhusu hili swala ni la kweli. Baadaye kila mtu ananiambia ni kweli, ni kweli, lakini baada ya kufuata ufunguzi wangu kwa kiasi kikubwa nimekuja kugundua watu wanataka kumharibia penzi lake Harmonize, kumpenda Kajala.
Mm.
Ndio maana uje nifuatilie kauli ya Harmonize aliongea, siwezi kumrudia ex wangu. Ulikutana nayo ile? Imetembea sana. Siwezi kumrudia ex wangu hata siku moja, na akamtaja Kajala. Nikajiuliza Harmonize anaongea vipi kauli kama hizo wakati sisi watu wa ndani tunajua kinachoendelea? Kumbe taarifa hiyo naye yeye ilimkuta ya kuwa kuna mtu China, na tumeona sasa hivi Kajala akienda sana China sana, watu wakajiuliza wanafanya biashara gani wewe kutwa kucha China? Baadaye mimi baada ya kuingia site kwa kiasi kikubwa nikaja kugundua kuwa hata Harmonize alipotoshwa,
Eh, kaingia sasa.
na
Kufanya kazi, kuchimba.
alipotoshwa na taarifa za mtandaoni na taarifa za watu.
Mm.
China Kajala alienda kama influencer wakati ile hoteli ya yule bwana mfanyabiashara inafunguliwa, na yeye alilipwa pesa. Kwa makubaliano yake kila ndani ya miezi mitatu afike China kurekodi na kupost. Ndio maana tumeona Kajala ana safari nyingi za kwenda China, hana mahusiano yoyote. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanayazusha na kusema mbona taarifa tunazo, anapokewaga na Issa Azam, anapelekwa hotelini, anarudi, anafanya, kila mtu anasema yake. Kumbe of course Issa Azam ni balozi wa ile hoteli. Kwa lazima ampokee influencer ambaye anakuja kwa sababu ya kutangaza, kumchukua, kumpeleka hotelini na kumrudisha. Kwa hiyo maneno ya watu walikuwa wanaongea na nimwambia Harmonize aliyabeba hayo maneno, yalimvaa hayo maneno, akajikuta sasa anaacha kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya kwa mpenzi wake, kisa tu hicho. Na ndio maana Harmonize aliahirisha show ya Mtwara.
Mm. Au hiyo hoteli ndio ile alikuwa anapika Shibueti.
Aliahirisha show ya Mtwara kwa sababu gani?
Alienda kuzindua, alikwenda kuzindua nani Shibueti, alienda kuzindua.
Mm. Na kama alikuwa anapika kule pia kuna kipindi.
Alienda kwa sababu ya kuzindua tu. Na show iliahirishwa kwa sababu show ya Mtwara ilikuwa maksudi kali ni kwenda wanasema kumu unveil, kwenda kumu introduce kwa mara nyingine nyumbani, jamani
Mm.
Makubwa.
shemeji yenu. Kwa baada hiyo tukio likamuumiza akairisha.
Madogo yana nafuu. Mm.
Lakini baada ya kueleweshwa na mimi kupitia muda huu hapa kipindi cha Jirani kuna Wawau, nafikiri atakaa chini kuirudisha show ya Mtwara kuweza kumkutanisha bibie na mashemeji zake na mwifi zake wa Mtwara.